Wakati Konde yupo kwenye stage ya Kizimkazi akiperform kaperform kaperform, alafu baadaye akasema bwana, akatoa pongezi. Pongezi akazitoa kwa Zuchu kumkabidhi Angela gari. Ni kitu unexpected, lakini yeye ndo alikifanya na akampongeza Zuchu, akasema hongera sana Zuchu kwa kumpatia Angela gari. Ehe, ndo wanawake, sijui wanawake tunasapotiana, rais wetu wa kike. I say mashafu sana kwako Harmonize. Hichi ndo kitu ambacho Harmonize alikisema wakati wa kuperform pale kwenye stage ya Kizimkazi.
Nzuri sana Zuchu, si ndio? Lakini jana katika pita pita kwenye mitandao nimeona pia Zuchu kamzawadia gari ya Angela, si ndio? Kiukweli imenifurahisha sana kuona watoto wa kike wanashikana mikono wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Watoto wa kike wakiinuana, tuwasapoti ili kesho na kesho kutwa wanawake wengi waweze kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Kwani rais wa Tanzania ni nani? Si ndio mama yetu, si ndio?
Spotlight.
Tukibaki hapo hapo kwa Harmonize bana, kitu kingine ambacho mtu mzima Harmonize alikifanya last week ni kwenye Insta story yake, alisema kwamba Friday, kwa maana ya Ijumaa iliyopita, angeachia bonge moja ya kichupa ambacho kina kosti milioni 150 za Kitanzania. Na sisi tukaizungumza tukasema, let's wait tuone hiyo video ya milioni 150 ikoje, itafananaje. Lakini kitu kibaya ni kwamba hakuweza kuiachia Friday, na ni kwa sababu tu tunajua kwamba kulikuwa na mambo mengi Kizimkazi na nini. Kwa hiyo kwenye upande wa marketing strategy kidogo mambo yangeenda vibaya. Kwa hiyo usiku wa kuamkia jana sasa Harmonize ameliachia dude lake la huku ambalo tumeanza, I mean sherehe ambayo pia tumeanza nayo, tumefungua nayo Spotlight. Video si mmeiona eh? Vipi milioni 50 ipo mle? Kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba video ambayo anaenda kuiachia ni ya shilingi milioni 150. Sasa video tumeiona. Vipi milioni 150 ipo mle ndani au? Lakini kwa kuwa mimi sio director wala sijui masuala yoyote ambayo yanahusiana na masuala ya kamera na nini, nikaona sio kesi, tukamcheki director Jose atuambie vipi milioni 50, atuchanganulie pia kama ni milioni 50 kweli imepatikana kwenye ile video. Je, mtu mzima Jose tuambie kweli humo milioni 150 imepatikana ipo? Na kama ipo tuchanganulie kidogo ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimekosti gharama kubwa zaidi kwenye ile video ya Harmonize ya sherehe.
That's right, Shami. Unajua sio wewe peke yako tu, mimi mwenyewe nimeshtuka kidogo kuona hiyo figure ya milioni 50 kwa video moja. Sema sijataka ni conclude mimi mwenyewe, nitafute wakali wa hizi kazi, sababu hatuwezi kuidiscuss hii bila kusikia directors wanaongea nini. So straight to the point, mimi nimeongea na director Jozi, miongoni mwa directors ambao wametengeneza video nyingi kubwa Bongo. Aniambie huu mchongo wewe kwake anauona vipi?
Unajua watu wengi wanataka kuelewa. Unajua wasanii wetu kwa mfano anapoenda kushuti video nje, anaweza akakwambia bwana video imekosti milioni 50, mtu ukambishia, labda ukaangalia video kwa nini bwana haifiki hiyo thamani, lakini mwenzako anajumuisha tiketi yake ya ndege, anajumuisha hapo alipolala, alipokula, alinunua nguo, lakini kwa budget ya milioni 150 kwa hapa hapa Tanzania, video inatakiwa iwe video ambayo haijawahi kuonekana hapa Bongo, yani ile bonge moja la kwa msanii kama Harmonize kutoa milioni 150, najua inawezekana kwa sababu ni msanii mkubwa, ni katika wasanii ambao wako A-list ya Harmonize unamuweka. Sasa swali linakuja, je, hiyo video ni kweli kama anavyosema? Nadhani, lakini mimi pia ukanipa hiyo budget ya milioni 150, kwa sasa hivi siwezi kuzungumza nini kitafanyika, lakini budget kubwa sana. Nadhani director kama director bado mwenyewe unaweza ukachanganyikiwa.
Okay.
Milioni 150 sio poa, ni gorofa hiyo.
Okay.
Mwijaku.
Spotlight.